Mwezi.
Bana, tumekuja kwa ajili ya usiku wa kakako anachia albamu yake, lakini listening party ndio inafanyika siku ya leo. Tracklist aliweza kuitoa, sijajua ngoma gani ambayo unatamani sana kuweza kuisikiliza mzee wangu.
Kiukweli kwanza mimi nazijua ngoma zote, nyingi nazijua, asilimia kubwa naijua. Kwa mimi natamani kusikia ngoma, kuna ngoma inaitwa Pini kaimba na Slay, kwa sababu ni ngoma ambayo ina combination kubwa kwangu mimi. Wamekutana watu ambao mimi nawaangalia na najifunza vitu vingi kutoka kwao. Yeah, kwa hiyo ni collab ambayo natamani nisikie pia. Ukimwangalia Marioo ni msanii ambaye kuna vitu vingi sana nachukua kutoka kwake. Aslay pia ni msanii ambaye nimejifunza na nimekuwa kwenye mziki nikijifunza vitu vingi kutoka kwake. Kwa hiyo hiyo ni connection nzuri sana ambayo natamani nisikie huo wimbo. Japokuwa naujua ila sijui verse ya Aslay sijui. Yeah.
Ukiachana na Pini, ipi nyingine?
Kuna goma lingine ile ameimba na amefanya click, ni ngoma fulani. Sinashindwa kuikumbuka mpaka nione tracklist, lakini ameimba na BN inaitwa Nairobi. No, sio Nairobi. Inaitwaje ile ngoma?
Ila kafanya na BN.
Yeah, kafanya na Ele. Yeah, ni ngoma nzuri sana. Yeah.
Sawa, watu kama hivi kaka zako unaona wanaachia album, unakuwa inspired kiasi gani LONY BWOY?
Ni moja kati ya vitu vya kujifunza, na kama nilivyokuambia ni wasanii ambao nawaangalia na huwa najifunza vitu vingi kila siku kutoka kwao. Kwa hiyo ninavyoona hivi na mimi nazidi kujifunza na mimi nahitaji kufanya vitu vikubwa kama hivi siku moja. Yeah, kwa hiyo nipo hapa kujifunza, kumwangalia brother zangu anafanya nini, lakini si lazima pia tuje tufanye.
Kama tutegemee pia album ya LONY BWOY baada ya muda gani?
Album ni kitu kikubwa, kinahitaji maandalizi makubwa. Kwa hiyo tutegemee baada ya muda, tutegemee mwakani inshallah. Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi tunaweza tukasema tuko na stock ya ngoma ambazo zimekamilisha album.
Zinatosha. Yaani kuwa album zinatosha. Yaani kwa nyimbo ambazo ninazo ndani, ingekuwa kutoa tu album ni kuchukua nyimbo nilizonazo ndani na kuitoa, naweza kutoa hata album 4. Lakini naamini album ni mipango na ni vitu ambavyo vinatakiwa viende slow slow kwa utaratibu. Kwa hiyo soon it. Yeah. Yeah.
Sawa, mziki so far pia unaendaje kwa LONY BWOY? Sifikiri ndio goma la mwisho kuweza kulitoa.
Yeah, sifikiri goma la mwisho, hatujamaliza mwaka. Yeah, hatujamaliza mwaka, kwa hiyo lazima tufanye kitu Disemba inshallah. Nawaambia hapa Disemba tuna jambo kubwa sana. Yeah.
Lolote kwa wanetu ST Bongo wako.
Yeah, ST Bongo, love you. Much respect.
ST Bongo, nyumbani kwanza.